Wamehakikishiwa kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 haupaswi kuathiri mazingira ya biashara, huku wafanyabiashara wakihimizwa kuendelea kuwekeza na kuimarisha ubunifu katika shughuli zao. Akizungumza katika kongamano la BNI East Africa lililofanyika Diani, kaunti ya Kwale, viongozi wa mtandao huo walisema uchaguzi ni sehemu ya mzunguko wa kawaida wa kidemokrasia na haupaswi kuwakatisha tamaa wawekezaji. Wataalamu wa kibiashara walitoa wito kwa wafanyabiashara kuzingatia mikakati ya kukuza biashara na kuboresha huduma kwa wateja. Kongamano hilo linawakutanisha wanachama wa BNI kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya biashara ikiwemo upatikanaji wa mtaji, uaminifu wa wateja na namna ya kuimarisha ukuaji wa biashara kupitia ubunifu.
The philosophy of givers.
Elections come every 5 years, but if you're ready with an idea, just go for it. In fact, I can share when we started BNI in 2007, 2008, we had the post-election violence, and we didn't wait for anything to calm down. We just went in and started. And here we are today, 18 years later. It's been an incredible journey and is a thriving community.
If you're dealing with government and you're doing government entrepreneurship, I think you have a problem because you'll have a different regime. If you're doing business and you're working with private sector and you really want to say, when do I start? There is no better time than tonight, right? Start now. Do what you have to do, because these political cycles will continue. They don't have to affect you.
Business owners sabotage themselves by not keeping their promises, by not delivering the quality of goods they say they will deliver at the time they say they will deliver. And I will say that BNI helps challenge some of these bottlenecks by holding you accountable. It's one of our values, and as a business owner, you will be held accountable by your peers.